Uchaguzi wa taifa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wa chama hicho jimbo la Mbarali mkoani Mbeya Peter Mwashiti amesema Chadema inahitaji kiongozi asiye na uoga na mwenye kuthubutu ili kusimamia katiba yake na kuendeleza chama hicho katika kukemea maovu ndani ya chama na serikali kwa ujumla, huku akiungana na wale wanaotaka Tundu Lissu agombee uwenyekiti wa chama hicho. Mimi ni muumini wa mabadiliko na nasema Lissu yuko sahihi na anaweza kutufikisha mahali ambapo tunaona tumekwama, hasa haya mambo ya rushwa. Chama chetu Chadema kinaonekana katika mfumo wa makao makuu umeshindwa kudhibiti mambo kama hayo, rushwa ndani ya chama. Mwashiti amesema hayo leo Disemba 10, 2024, siku ya jana, wakati wa mahojiano maalum na moja kati ya TV hapa nchini wilayani Mbarali kuelekea uchaguzi wa chama hicho ngazi ya taifa badala ya kumalizika katika kanda chache zilizosalia, huku akimshukuru mwenyekiti wake wa taifa Freeman Mbowe kwa uongozi wake wa takribani miaka 20 sasa, akisema pamoja na mapito mengi bado Chadema imeendelea kubaki kuwa moja. Uongozi wetu taifa pengine umeshindwa kudhibiti rushwa, na kama tusipoziba ufa tutaenda siku za usoni kuwa chama watoa rushwa hata kuliko CCM. Kwa hiyo tunataka sasa viongozi wetu tunaoenda kuwachagua waweze kudhibiti mianya ya rushwa inayokimbilia Chadema. Ikifika chaguzi wajumbe wasafishwe na chama kama tulivyofanya Mbarali mkoa wanajua na kanda wanajua, na sio mgombea asafishwe wajumbe. Tukirudi sasa hivi watu hata imani imepungua kidogo, watu wanaogopa hata kugombea nafasi, lakini kuna mambo mengine ya kuchafuana madili hamna kwenye chama chetu cha Chadema. Leo hii ukionekana unasema mambo kama haya, wanaanza kusema huyo ni CCM. Maana yake hata uhuru wa kutoa maoni ndani ya chama chetu umepungua, maana ukisema hili ni kosa wanasema huyo ni CCM au umetumwa na CCM. Kwa hiyo hatutaki kufika huku, tunataka watu wakosoe. Sasa tunataka turudi kwenye chama ambacho tulikuwa tunasema hiki si sawa, hiki ni sawa. Pia amezungumzia swala la Chadema kuonekana kukumbwa na mitikisiko ama mipasuko kadhaa ndani ya miaka ya 1995 ambayo imekuwa ikihusishwa na baadhi ya vigogo wake kutaka kugombea nafasi ya juu ya chama hicho kuonekana wana makandokando kana kwamba wenyekiti wa taifa ni kwa ajili ya watu fulani, jambo ambalo linadaiwa kuwa limekuwa likileta shida ndani ya chama. Mimi sioni dalili ya mpasuko wa Chadema. Kwanza ninawahakikishia Watanzania tuache uoga tunapokwenda kwenye mabadiliko. Tunaona Chama cha Mapinduzi wanapotafuta mgombea urais idadi huwa wanafika mpaka 40 au 50, mpaka unaamini kabisa kuwa pengine CCM itapasuka. Lakini nirudi kwa mwaka 2024 2025, chama chetu kimekuwa na wanachadema, tusiogope mabadiliko eti kwa sababu chama kitapasuka. Hapana, ni kweli yakitokea makundi mawili ya wagombea, sina uhakika sana hawa wagombea wawili wanaotajwa Freeman Mbowe na Tundu Lissu kama watagombea, lakini hata wakigombea naamini hakutakuwa na mpasuko wote, ila kunaweza kukawepo makundi kwa sababu tutakuwa pande wa upande wa mwenyekiti Mbowe na upande wa makamu Lissu. Lakini uchaguzi ukipita tutapata mwenyekiti wa chama, tutarudi pamoja na kuendeleza jukumu la chama chetu, na Chadema ni moja. Chadema ambacho ni chama kikuu cha upinzani Tanzania bara kinakamilisha uchaguzi katika kanda ambazo bado baadaye itafanya uchaguzi mkuu wa viongozi wa taifa mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo upinzani mkali unatarajiwa kushuhudiwa kati ya mwenyekiti wa sasa wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na makamu wake upande wa bara Tundu Antipas Lissu, ikiwa wawili hao watagombea, kwani mpaka sasa hakuna aliyetoka hadharani kuonyesha nia ya kuwania nafasi hiyo ambayo inaanza kuonekana kwa baadhi ya wanachama na viongozi katika maeneo mbalimbali isipokuwa chaguzi za serikalini, ambapo mpaka sasa Tundu Lissu tayari ameshatia nia ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandika barua kwa katibu mkuu wa taifa wa Chadema. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukome.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.